Umiza geti. Nyie kina nani?
Habari yako bwana.
Nyie kina nani?
Habari.
Nyie kina nani?
Usifate sisi kina nani, tina shida na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba, wewe kama nani? Una miadi?
Asi mpaka miadi tunamtaka mwenye nyumba.
Unamjua mtu yoyote humu ndani? Taja mtu, taja mtu.
Yaani mpaka kuja humu ndani ina maana tunafika hapo kugonga mlango, ina maana tunamjua mtu wa ndani, tuna shida naye.
Taja mtu, taja hata jina.
Bosi wenu au bosi wako.
Mikulinda mali humu ndani. Linda magari, na linda majumba, ma PS.
Tunamtaka bosi wako.
Nani? Taja jina.
Aki yani tukiona hivi ndio atatijua.
Na huyu nani? Na kipara chake kankapa.
Yaani nina shida na mwenye nyumba, kipara changu hakikuhusu.
Please bro, can we?
You can't. I told you so many times, you don't have an appointment. You just come here, you don't... Do you know anybody from this house?
Please brother, can we?
You cannot go in. You don't have an appointment. You don't know anyone from this house.
Makubwa.
Please.
Por favor.
Spanish, eh? No puedes entrar.
Are you crazy?
No te conozco.
Bwana wewe, hapa sisi tunataka bosi mwenye nyumba, si maswala ya pwede.
No puedes entrar. No te conozco.
Sio pwede mwenye nyumba.
Sasa sikonsi zinakujaje? Sikonsi. Tina shida na babu mwenye nyumba.
Hamwezi kuingia, niambia mara ngapi? Gizani naingia ujue. Taja mtu uingie au tubishane mpaka asubuhi, mimi naweza ujue.
Kaka, au anasema Mungu sio Asumani, Asumani mwenyewe huyu. Wewe unajikuta mlinzi, wewe anakulinda nani?
Kulindwa tena? Mimi nalindwa. Nalindwa na Beam Life Insurance ya NIC, National Insurance Corporation.
Mimi? Ulinde na bimu wewe gari.
Mimi kiukweli Beam Life Insurance tulie sasa nani nikwambie. Beam Life Insurance ni bima ya maisha ambayo ni tofauti na bima ya maisha zozote Tanzania. Kwa sababu kwanza inakupa mafao ya uwekezaji wa compound. Compound interest tumesoma darasa 4 na 5. Unakumbuka? Yaani maana yake hiyo inatokana na mitaji ulikuwa unaiweka ile na faida zake. Lakini NIC wakasema haitoshi. Ukifiwa na mtu wa karibu, NIC wanakupa mkono wa pole, rambi rambi. Kwamba pole ndugu yetu. Kutokana na Beam Life Insurance hiyo. Umenipata vizuri?
Hapo nimekupata.
Lakini mkataba wa Beam Life Insurance ukiisha, let's say labda umeweka wewe miaka 15, alafu upo hai, wanachukua zile faida zako na mitaji yako, wanakupa kibunda pap, enjoy. Umenipata vizuri hapo?
Hapo timekuelewa.
Lakini Mungu lao akasema akuchukue kabla muda kuisha. NIC wanachukua faida yako, mitaji yako, wanagawa kwa wale wategemezi wako ambao wanawafahamu wale, mke labda, mtoto, nani. Beam Life Insurance hiyo ya NIC.
Nzuri.
Alafu sasa nyie wote mnaweza kuanzia miaka 18 hadi 75. Alafu sio lazima uwe unaweka weka sijui mihela mikubwa, hapana. 5,000 tu kila mwezi unaweza ukaanza.
Sasa kwa mwenzangu huyu ambaye miaka imeenda enda.
Alafu kweli wewe una 103 kweli?
103?
This man.